Haleluya. Tuna raha nyumbani mwa Bwana. Naomba nianze na kile kitabu cha Wafalme wa Pili 20 na ule mstari wa 5. Leo Wafalme wa Pili sura ya 20 na mstari wa 5.
Mstari wake wa 5 imeandikwa, rudi ukamwambie Hezekia
Yeah. Urudi ukamwambie Hezekia
mkuu wa watu wangu,
mkuu wa watu wangu,
Bwana wa herufi kubwa,
Bwana wa herufi kubwa ambaye ni Mungu mwenyewe,
Mungu wa Daudi baba yako,
Mungu wa Daudi baba yako, asema hivi,
asema hivi: nimeyasikia maombi yako
nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu,
Tazama, nitakuponya siku ya tatu,
utapanda nyumbani kwa Bwana wa herufi kubwa.
utapanda nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Hapa wakati nikisoma ndipo nikagundua kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaangalia katika macho ya kiroho. Haleluya. Kwanza akamwambia, nimeyasikia maombi yako. Ili Mungu aweze kukuangalia na kukuona na kuweza kuondoa tatizo ulilonalo, kwanza kuna kitu lazima ufanye. Haleluya. Nenda urudi ukamwambie Hezekia ya kwamba nimeyasikia maombi yake. Haleluya. Kumbe tunapaswa kuomba. Haleluya.
Amen.
Maombi yanamsababisha mtu hata kuondolewa katika tatizo alilonalo. Haleluya. Maombi ni dawa. Maombi ni tiba. Maombi ni dawa nzuri sana inayoweza kukusogeza karibu na Mungu ili aweze kukuangalia. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili akasema, na kuyaona machozi yako. Haleluya. Na kuyaona machozi yako. Kumbe tunapokwenda mbele za Mungu tukilia, tukimweleza Bwana jinsi tunavyojisikia, tukiwa na machozi, kumbe Mungu anasikia. Haleluya.
Amen.
Nimeyaona na kuyasikia maombi yako na machozi yako pia nimeyaona, nami nimekuja ili nikuponye. Haleluya. Tunahitaji kuomba ili Mungu aweze kuingilia kati shida zetu, kuingilia kati matatizo yetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Warumi 10:17 anasemaje? Kichwa cha somo andika uponyaji.
Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya.
Amen.
Umesikia sauti ya Mungu, ndio maana umekuja kwenye madhabahu. Imani iliyokusababisha ufike hapa, hiyo ndio inaweza kukutoa kwenye tatizo. Hiyo ndio inaweza kukutoa kwenye maumivu au majeraha ulionayo. Imani. Haleluya. Imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Umesikia nini? Kuna watu leo tunaweza kufungua redio zetu, tukafungulia, tukakutana na nyimbo mbalimbali, lakini ndani ya zile nyimbo maudhui yake yanatugusaje? Yanahusu nini? Unajikuta ule wimbo unaingia ndani yako, alafu unakaa, unajikuta hata ukikaa popote ule wimbo unaimba ndani yako. Haleluya. Mfano hizi nyimbo za kidunia, Ndivyo utakavyokuwa unaziimba siku nzima, ambazo hazikusaidii chochote, ambazo hazijengi kitu kwako. Lakini ukisikia neno la Mungu linaweza kukubadilisha. Mi naomba nikueleze mwana wa Mungu, mtu yoyote mwenye kusudi la Mungu na aliyeitwa na Mungu, ambaye amekwisha kumkiri Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, huwezi kumkuta anasikiliza vitu ambavyo havimstahili. Muda mwingi utamkuta amefungulia redio akisikiliza vipindi vya dini. Utamkuta amekaa anasikiliza nyimbo za kiroho. Kama asikilizi, mwingine yuko na tenzi zake za rohoni anamwimbia Bwana. Haleluya! Huyo ndio mtumishi wa Mungu. Sasa nikuulize, ukiwa katika hali hiyo, kuna pepo anaweza sikia, ndicho kinakupa tabia hiyo. Ndio maana unaona watu wengi wanavyoangalia zile picha za ngono, mawazo yaliyowajaa ndani yao ni ngono. Huwezi kuniambia unaangalia picha ya ngono alafu uwe wa kawaida. Unaamsha hisia za mwili na tabia yako ndio itakimbilia huko. Haleluya. Ukiona mtu anawahi tamthilia ya saa 2 kamili, alafu mjue sasa hivi kuna hali ngumu sana mzee Raymond. Ile muda wa taarifa ya habari ndio kuna tamthilia fulani hivi tamu, afu umeielewa, utaenda kwenye taarifa ya habari ni ngumu, lakini ule muda utauzingatia sana. King'amuzi kikiisha utanunua haraka sana kwa ajili ya hiyo tamthilia ambayo haikusaidii chochote. Ile ni filamu, watu wameact huku wameingiza hela zao, wewe unakuja tu huku kuharibiwa tu muda wako na Mungu. Haleluya. Mipango yako inaondoka kwako. Wakati Mungu ameamua kushuka, wakati jua limetoka, anataka kuongea na wewe, wewe umejificha. Alafu Mungu anauliza, uko wapi Raymond? Anasema, nilisikia sauti yako bustanini nikajificha. Ai! Mpaka Mungu anajua, huyu hii akili ameitoa wapi? Mbona sikuiweka mimi? Haleluya. Nimesikia sauti yako bustanini nikajificha. Haleluya. Mpaka Mungu anashtuka anamwambia, kwani umejificha? Naogopa kwa sababu niko uchi. Haleluya. Mpaka Mungu mwenyewe alishtuka. Ule mshtuko wa Mungu si wa kawaida, mpaka kuwatengenezea mavazi. Ashukuriwe Mungu ameficha aibu zetu. Tumshukuru Mungu kwa sababu ametufunika pamoja na dhambi tulizonazo, lakini tumefunikwa. Yaani tunampenda Mungu sana kwa hiyo tu kutufunika aibu zetu. Leo tungekuwa tuko wazi tu. Ukifanya uwizi umeshaonekana na ulimwengu mzima. Lakini Bwana akasema hapana, dhambi hii uliifanya mwenyewe, wacha nikufunike. Haleluya. Kwa sababu umejua ya kwamba umejificha ukaogopa utukufu wangu, hukusogea mbele zangu kwa sababu ya dhambi ulioifanya. Hiyo tu ninakushukuru kwa sababu hiyo, wacha na mimi nikupe favor. Haleluya. Akamtengenezea vazi. Leo tuna vazi ambalo limetengenezwa na Mungu. Haleluya. Lazima tumheshimu Mungu kwa zile vazi ambalo umepewa. Kama ni mchungaji, simama kwenye zamu yako. Kama ni mwinjilisti, simama kwenye zamu yako. Kama ni shemasi, simama kwenye huduma yako. Kama Mungu amekupa neema ya usafi nyumbani mwa Bwana, wewe ni kiungo mbele za Bwana na ni mtendakazi shambani mwa Bwana. Kuna ujira wako. Kama ni chooni, kakae mle, safisha, weka maji. Utamshangaa Mungu jinsi atakufunika. Haleluya. Kuna vijana wanakaa hapa, Hawajui nguo inanunuliwa bei gani, lakini wanavaa, wanakula, wanaishi. Ukimuuliza anakuambia hata mimi sijui, ila najua ni kwa neema. Haleluya! Kila kitu tulicho nacho ni kwa neema. Haleluya! Sasa tukirudi kwenye somo letu juu ya uponyaji, hata uponyaji pia Mungu hakumleta mwanadamu ili ateseke. Alimuumba mwanadamu ili apate raha. Mathayo 4 mstari wa 23. Tuone jinsi uponyaji wa kimwili unaofanya kazi.
Mathayo 4:53.
Mathayo 4:23.
23. Biblia imeandikwa, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
akifundisha katika masinagogi yao
akifundisha katika masinagogi yao
na kuihubiri habari njema ya ufalme
na kuihubiri habari njema ya ufalme
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna.
katika watu.
Haleluya, katika watu.
Amen.
Kumbe tunapokuja mbele za Bwana, ndio maana tunafundishwa kwanza. Hata Yesu alikuwa na hiyo principle. Aliingia kwenye yale masinagogi yao, akaanza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Baada ya hapo, Biblia inasema akaanza kuponya magonjwa na udhaifu mbalimbali katika watu. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo tunayoyafanya sio mageni, aliyatenda Yesu Kristo. Na Yesu hayupo, ametuachia sisi ili tuifanye hiyo kazi. Ndio maana hatuwezi kukuambia pokea uponyaji kwa jina la Yesu mpaka tuingize kitu ndani yako. Haleluya. Hata ukisoma kile kitabu cha Luka 5:17, Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Lakini katika ule uweza wa Bwana wa kuponya, Mungu akawaleta watu wanne ambao wamembeba mtu aliyepooza. Haleluya. Yesu wakati anahubiri, katikati watu wanatoboa paa, mtu anashushwa na kamba. Haleluya. Hiyo ni imani kubwa. Ni sawa na wewe ambaye umetoka Mbagala, umetoka Chanika, umetoka huko wapi Kibaha, umetoka Chalinze, umekuja hapa, unatamani Mungu akuponye. Hiyo ni imani. Haleluya. Hatuna haja ya kukuingizia tena neno la imani. Tendo la imani tayari umeshalipokea, uko hapa katika matendo. Lazima Mungu afanye. Haleluya. Wakati Yesu anahubiri, alipomaliza ndipo akaanza kuwaponya magonjwa yao. Sio magonjwa tu, na udhaifu. Kuna watu ni wadhaifu. Akiona mwanamke anachanganyikiwa, nalo ni tatizo. Haleluya. Ni tatizo kubwa kuliko matatizo mengine yote. Haleluya. Akaponya udhaifu wao. Mwingine yuko hapa, akiona hela yoyote anachanganyikiwa. Haleluya. Lazima Mungu aingilie kati na aondoe hayo madhaifu. Na mara nyingi watu wengi udhaifu wanaochukua ni wa kawaida. Udhaifu ni ugonjwa zaidi ya magonjwa yote. Haleluya. Unaweza ukawa haumwi lakini una udhaifu. Yaani ukifika mida fulani hivi unatamani kwenda tuko kasino. Ukifika muda fulani hivi Unatamani kukaa kijiweni, kuvuta. Haleluya. Unatamani kunywa. Ukifika muda fulani, udhaifu. Kuna watu ni wadhaifu, hawezi kulala na mwanaume mmoja. Mimi nimeshuhudia binti mmoja ananieleza, kwa siku bila wanaume 7 hawezi kulala. Hilo ni tatizo. Haleluya. Lazima huyo mtu anamhitaji Mungu, anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikosa wote, si anabaka hata babake. Umeona tatizo hapo? Lazima kwenye maisha yetu tumuombe Mungu sana asimame na sisi pamoja na familia zetu. Maisha yamebadilika sana. Haleluya. Ni kabisa, nimeacha. Ndio maana nimekuja kujieleza hapa kwamba hizi tabia hazianzi kawaida, zinaanza tangu shule. Lakini aliyosababisha haya yote alikuwa ni baba yangu mzazi. Alizoea kutupa pesa nyingi. Aliponipeleka shule akawa ananipa tu hela kidogo. Zikiisha wale watoto wa matajiri nitapataje hela? Kwa sababu nilikuwa mtundu, ikabidi nianze hizo vitu. Wenzangu wakawa sasa wananitunza mimi. Haleluya. Kumbe kuna vitu vinaanza tu kwa sababu yamkini sisi familia tumesababisha. Haleluya. Tumekuwa sosi ya watoto wetu kuingia kwenye tabia ambazo hawakupaswa kuwa nazo. Tunadekeza watoto. Ndio maana baba ananigombezaga mara kwa mara, wewe mpole, upigi watoto. Nikamwambia mimi naweza nisimpige, lakini jicho langu moja tu ameshapigwa mpaka basi. Haleluya. Jicho hili moja, na nikimpiga simpigi kama yeye. Siku hiyo napiga ambapo muda mwingi sisimpigagi. Kwa hiyo nafidia ile yote mpaka ya leo. Haleluya. Kwa hiyo anajua nikishika mkanda si haukatiki ule tena, waya ule wa kuchaji simu ndo fimbo yangu kubwa. Kwa hiyo wakiona tunanyofoa waya, anapiga kabisa magoti, mama nisamee, nisamee kabisa, sitarudia. Haleluya. Kwa hiyo tunalea kweli, lakini malezi yetu yameharibu familia. Na leo tunalia kwa sababu ya kutesa watoto wetu, wanateseka leo kwa sababu ya sisi. Haleluya. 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 Kutoka 15:26.
15 mstari wake wa 26. Akawaambia kwamba utasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana wa herufi kubwa
Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana
Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake,
na kufanya yaliyoelekea mbele zake,
na kutega masikio usikie maagizo yake
na kutega masikio usikie maelekezo yake,
na kuzishika amri zake.
na kuzishika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi
Mimi sitatia juu yako maradhi
yoyote niliyowatia wa Misri.
yoyote niliyowatia wa Misri. Haleluya.
Amen.
Ili Mungu aweze kuondoa maradhi kati yako, anasema kitu cha kwanza ni kusikiliza kwa bidii sauti yake na kutenda na kufata sheria zake ambazo alituamuru kupitia Musa mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Anasema tukifata haya yote hatatia tena maradhi katikati yetu.
Kumbe maradhi yanatokana na sisi kukimbia uso wa Bwana. Yanatokana na sisi kutokutii sauti ya Mungu. Yanatokana na sisi kutokutulia na kufuata neno linasema nini kuhusu maisha yangu ya leo. Haleluya.
Amen.
Maradhi yanakimbia, yanaogopa kwa mtu ambaye ametulia mbele za Bwana akiutafuta uso wa Mungu. Nimejaribu kuangalia tangu nimeona watumishi mbalimbali wa Mungu, nikawafuatilia kwa jinsi ya kupata labda maradhi mbalimbali, kulazwa. Nikakuta yani mtumishi mpaka anaumwa, ujue Mungu labda anataka azungumze naye, amekosa nafasi ya kumsikiliza. Hapo utashangaa ataenda hospitali, akirudi nyumbani yuko hoi, akitulia, anakitoka hapo ndani, lazima moto wake sio wa kawaida. Lazima atasema Mungu amesema. Kwa sababu gani? Yule mtu yuko mbele za Bwana daima, anahitaji kusikia connection kutoka kwa Bwana, anahitaji kujiconnect na Mungu wa Israeli. Atajiconnectije kama muda mwingi ana mambo yake mengi? Haleluya. Hana muda na Mungu, hana muda wa maombi, muda wote yeye yuko kwenye mambo yake, maisha tele. Alafu unajua kuna wengine wanahubiri mazoea, kwamba sinajua namna ya kuzungumza na watu wangu. Kwa hiyo yale mazoea yanamsababisha ajione tu anaweza. Hapati muda wa maombi, kuombea ibada ya leo, kumwambia Mungu nitumie upendavyo, niko hapa, natamani unipe neno kwa ajili ya watu wako uliowaleta kwenye madhabahu yako, ili nizungumze nao, niongee nao, waelewe neno lako, walishike neno lako, walitendee haki neno lako, waishi neno lako. Tunahitaji muda wa maombi na Mungu. Haleluya. Ndio maana tunahitaji sana watumishi wa Mungu, Mungu awasaidie wawe na maisha mazuri, kwa sababu mkate wa kila siku ndio unaosababisha hata watumishi wengine watoke kwenye reli, kwenye mstari, kwenye ile neema ambayo Mungu aliwaachilia kwa ajili ya watu kupokea cha kiungu. Kama alikuwa ni mchungaji, anaanza kuwa mwinjilisti, anaanza kupiga kelele. Haleluya. Tunahitaji kufundishwa. Kuna wakati watoto wanatamani kuelekezwa taratibu. Kuna mtu ukimpigia kelele asikii. Haleluya. Nakumbuka siku moja kuna watumishi kutoka Kenya walikuja kwenye madhabahu. Wao ndo walikuwa wanaendesha semina. Ile semina ilikuwa ni moto, ni fire fire. Haleluya. Watu hatukai kwenye viti, ni kelele. Sasa sisi wa rohoni tunatamani kusikia pointi, tunaandika pointi. Sasa hakianza kuongea mfululizo kwa ule mwemko wa sauti na kelele, tunashindwa kupata pointi za kuandika, tunahama. Ye mwenyewe anaruka ruka na anafundisha ile nguvu ya sauti za watu za kuwafurahisha watu, haendi kwenye pointi halisi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kila mtu wakati anahubiri hela zinamwagika pale mbele, anapoteza ile key ambayo Bwana amemuitia. Tunaweza kuhubiri kwa kelele, lakini kuna wakati tunahitaji utulivu. Unajua ninavyoongea hivi, kuna wakati Mungu ananielekeza Kuna wakati najikuta neno linatokea lingine linazaliwa ambalo lilikuwa la Sara, nikianza kuliongelea linagusa ndani yake, linambadilisha. Ndio maana unasikia mtu anakuambia ibada ya leo ilikuwa ni ibada yangu, kwa sababu ulikuwa ukizungumza katika roho na kwa utulivu. Sasa umpigie kelele mzee Veda hapa. Yeah! Mzee Veda anajiuliza, anakaa tu hivi kimya. Ibada ikiisha hana alichopokea. Na ukiangalia ibada nyingi za staili hiyo, ukija kuulizwa eti leo mtumishi amefundisha nini, hakuna. Semina nzima ya siku 7 ukiniuliza yule mtumishi alihubiri nini, hakuna. Nimepoteza muda wangu, na mimi sina muda wa kupoteza. Haleluya. Wakati nimekaa kwenye kiti, ndipo Mungu akanipa neno. Sema neno. Unajua kanisa, msijidharau. Wewe ni mtu mkubwa sana. Hujashika tu maiki, hujasimama tu hapa mbele, lakini wakati unakuja. Haijalishi ni muda gani, lakini wakati wako unakuja. Wewe endelea kunyenyekea na kutulia, endelea kulishwa. Tatizo ni kwamba watu hawaandiki kinachoelekezwa au kinachofundishwa. Mtu anayeandika ni tofauti na mtu anayesikiliza bila kuandika. Akitoka hapo anasahau alichoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mtumishi anahubiri makelele, watu wanapeleka hela. Mimi ni mshirika wa kawaida, ni mwana deliverance tu, sina cheo chochote. Sijui unanielewa. Nikawa Roho Mtakatifu aliugua sana kwangu, akaniambia nataka uende uzungumze naye katikati ya huu umati, kwa sababu sikumuitia hicho, nilimuitia akaanza kunionyesha jinsi mapango yalivyo, alafu yale maji yanayotoka juu yanavyotiririka ni meupe, masafi, yana hali nzuri. Haleluya. Alafu Biblia imefunguliwa hapo katikati ya maji. Akaniambia ndivyo nilivyomuitia. Kama haya maji yanavyotiririka taratibu vizuri, ndivyo neno langu akiwa amesimama anafundisha, ndivyo litakavyotiririka ndani ya watu. Sikumuitia hicho. Haleluya. Kabla hajahubiri, nataka awaambie watu wainue mikono pale ambapo anasikia kuchanganyikiwa, kwa sababu nimeweka nguvu ya ajabu. Akishika maiki hivi, akianza kuhubiri, kuna nguvu ya ajabu inaingia ndani ya watu. Anachotakiwa kufanya ni watu awaelekeze, wasipige makelele, wafanye tu hivi, mtu arukeruke afanye nini, lakini asipige kelele, kwa sababu kuna watu nataka niwainue kupitia wewe. Kuna watu nataka niwasafirishe katika ulimwengu wa roho kupitia wewe. Kuna watu nataka nigawe vipawa vyao kupitia wewe. Kuna watu wanabadiliko kupitia yeye. Haleluya. Sasa mimi nitaendaje? Umati mkubwa ule. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko darasani eh? Haleluya. Nitaendaje? Akasema nitakupa nafasi. Amemaliza makelele, akaita watu, akamuita kaka mmoja, akaja akawa anamuombea. Wakati amesimama anamuombea, Mungu akasema hiyo ndo nafasi, hakuna kukaa nyuma ya yule kaka. Haleluya. Mashemasi wamejaa, walinzi wamesimama kule na kule, anamwombea mtu ambapo anaweza kuanguka. Mungu akasema hii nafasi hakuna atakayesogea, ni wewe nimekuachia, nenda. Haleluya.
Nikaenda nikasimama nyuma. Wakati amemwombea yule kaka ameanguka, alidaka mikono yangu pap. Haleluya. Ndipo nilipoanza kuzungumza. Sauti ya Mungu sio sauti yako, ilikuwa ni sauti ya utiisho. Alipiga magoti akawa anasikiliza ninachozungumza kupitia Roho wa Bwana. Kanisa zima wakashangaa. Haleluya. Haikuwa kawaida, kulikuwa na tofauti. Watu walinena siku ile, tulitoka saa 4 usiku. Haleluya. Kwa sababu ya ile nguvu. Kumbe ile nguvu haikuwa yake tu, ilikuwa hata kwetu. Kuna watu mpo hapa mna hiyo neema, lazima utulie sehemu moja alafu umuone Bwana. Mimi sijawahi kuhama kanisa. Siku moja tu niliwahi kwenda kanisa fulani kwa sababu nilisikia kuna Shilo, ngoja nikachungulie. Haleluya. Ndani kuna kataa, lakini mwili dhaifu unanivuta kwa sababu nimesikia redio ikiniita nenda, njoo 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 njoo. Nikaenda. Nilipokaa kwenye kile kiti sina amani, yaani nasikia joto mpaka nauliza mwenzangu, kwani wewe hili joto usikii? Akasema mimi sisikii. Nikawa nahangaika na sweti, nikatoka nje. Nilipotoka nje mwenzangu akanifuata akasema, mbona umetoka nje? Nikamwambia sielewi, nakosa amani, nakosa kibali, hivi nimefuata nini hapa? Haleluya. Nikawa nakosa raha, nikajiuliza ni nini kimenileta. Roho wa Bwana alinikimbiza. Niliondoka nikarudi kanisani kwetu, nikakuta ibada iko katikati. Nilipokaa nikapata amani, nikasikia raha, neno linahubiriwa. Waliokuwa tangu asubuhi, mimi niliofika mchana, neno likawa ni langu, kwa sababu nilikubali kukaa sehemu moja na kuchungwa na mtu mmoja, ndio nilikuwa naelewa. Haleluya. Sasa sisi leo tuko Manzese, kesho kwa Mtogole, kesho kutwa sijui Kibaha. Haleluya. Hatutamuona Mungu kwa staili hiyo. Nyumbani mwa Bwana una hata swali ni ngumu. Mimi nilikuwa na maswali Bwana, wacha Mungu aniinue. Nilikuwa na maswali mpaka watumishi wakiniona, kashakuja leo sijui analipi. Nataka kujua kwa nini. Nataka kujua Yohana Mbatizaji apelekwe gerezani wakati yeye ndio aliyombatiza Yesu. Yeye anamjua Yesu, alafu anatuma watu, nendeni mkamuulize yeye ndiye au tumtarajie mwingine. Alafu Yesu akumjibu ile iliyonyooka, akamwambia nendeni mkamwambie vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Haleluya. Ndipo waliporudi gerezani, Yohana aliposikia yote, maana walikaa naye miguuni, walimsikia akifanya mambo mengine, Biblia inasema hayakuandika. Haleluya. Hayakuandika. Walisikia, waliona ule uweza, wakasema ungekuwepo ndugu yetu Lazaro asingelikufa. Haleluya. Hata wanafunzi walimwambia Bwana, wewe unasema, maana aliwaambia hivi, nitakwenda nimwamshe. Haleluya. Baada ya kuambiwa Lazaro hawezi, ili aende kumponya. Lakini Yesu hakujibu indirect, akapindisha kona, akasema tutakwenda, ngoja nimalize kazi, nimalize na hawa walioko hapa. Ndio maana nasema kuna neema ya mtu aliyekuja kwa Yesu na kuna neema ya mtu kufuatwa nyumbani. Kuna tofauti, Mama Kimori. Haleluya. Ni kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa kivipi, Mzee Raymond? Ndio haya maswali tunajiuliza. Tofauti yake ni hii. Wakati yule jamaa ambaye alikuja kwa ajili ya kumwomba Yesu, maana binti yake alikuwa hawezi, maana yake yuko kwenye koma, saa zote kamba inaweza kukata, binti yangu hawezi. Haleluya. Lakini Yesu akamwambia usiogope, binti yako atapona. Wakati Yesu anaendelea akamwambia leo tutakwenda nyumbani mwako kumponya binti yako. Wakati wanaelekea nyumbani kwa Yairo, kidogo anatokea mwanamke ambaye alikuwa nyumbani amelala, amekosa amani. Akasema, nimesikia taarifa kuna mtenda miujiza anaweza kuondoa tatizo langu, maana sasa nimefilisika, nimechoka kwa madaktari, sasa nitakwenda angalau niguse pindo la vazi lake. Yesu anaelekea kwa Yairo. Njiani, mwanamke aliyetokwa damu muda wa miaka 12, Biblia inasema na kugharimika mali zake kwa matabibu wengi na wala asiponywe. Alipofika kwa Yesu, kitu alichofanya ni ndani yake alichodhamiria. Akagusa ule upindo, akajua kuna kitu kimetokea. Haleluya. Yesu aliahirisha kwenda kwa Yairo kwa sababu ya mtu aliyemfuata. Kuna neema nyumbani mwa Bwana. Unapokuja kwa Bwana ni tofauti na wewe unaangalia kwenye TV, ni tofauti na wewe unaangalia simu yako. Leo kuna watu wengi wamekaa nyumbani, eti nimeharibiwa, nimekosana na mchungaji, sijui makanisa siyaelewi, niko kama naibiwa. Unaibiwa na nani? Haleluya. Au unajibia? Haleluya. Hakuna neema nyumbani. Wewe umekaa kwenye TV, kwenye kochi, unaangalia TV mhubiri fulani. Leo unamweka huyu, kesho unambadilisha yule. Ukizani utapokea, haupokei ng'o. Kwa Yesu kunalipa. Njoo kwa Yesu, ziko madhabahu na wapo watumishi. Kama ni huyo ni huyo, sio wote. Haleluya. Sasa hivi watu wamejichanganya sana. Haleluya. Yule mama aliponywa kabla ya yule mtoto wa Yairo. Haleluya. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Mpaka watu wanashangaa, umati wote huu usiguswe. Akasema kuna mtu amenigusa, maana naona nguvu zimenitoka. Haleluya. Mimi nikitaka kujua nimehubiri ni kuna mtu amenielewa. Haleluya. Nikirudi kule juu nimetulia, nakosa nguvu. Najua neno la leo watu wamepokea. Haleluya! Ni chakula chenye ladha. Naomba Mungu kila madhabahu mtu anaposimama, chakula tunachotoa kiwe na ladha. Haleluya. Kuna mtu amenigusa. Mwanamke akakosa kusitirika, akasema ni mimi. Haleluya. Uponyaji mwingine ni toba mbele za Bwana. Kuna watu wanapona tu Mama Veda kwa kuomba rehema na toba kwa Mungu, wanapona bure bila kuwekewa hata mikono. Haleluya.
Ndio maana sisi hatuhangaiki sana kuwaekea watu mikono. Neno peke yake linachambua mifupa, linachambua mishipa, linachambua, linaweka pembeni, linaondoa magonjwa, linaondoa maradhi mbalimbali. Ni neno, sio mikono kuwekewa ovyo. Haleluya. Wewe elewa, hapa hatuhangaiki na kukuwekea mikono. Ndio maana tuna amani. Haleluya. Wana amani nyingi. Haleluya. Kwa hiyo tuna amani kwa sababu tunamjua, tunamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, tunamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tunamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yairo wakati anasubiri mwanaye anashangaa, mbona wananichelewesha, wanamshikashika. Yesu anasema wewe tulia. Haleluya. Wakati yule mama ameponywa, wanatokea watu kutoka nyumbani kwa Yairo. Haleluya. Sikiliza mtumishi wa Mungu ulioko hapa, kuna nguvu sana ukiwa na Yesu. Hata kilichokufa nyumbani ukiwa na Yesu kinafufuka. Hata kilichokufa kazini kwako ukiwa na Yesu kinafufuka. Biashara yako imekufa, ukiwa na Yesu kinafufuka. Uchumi umekata, inafufuka. Wanakuja watu kutoka kwa Yairo, wanamwambia Bwana, usimsumbue mwalimu, mtoto wako amekwisha kufa. Haleluya. Yairo, huzuni inaanza. Yesu anamwambia usiwe na hofu. Haleluya! Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna amani ya pekee. Hiyo haichangamani huzuni na chochote. Ukiwa na Yesu kuna raha ya tofauti kabisa. Anamwambia usiwe na hofu, mtoto ajafa, nitakwenda kumwamsha. Haleluya! Sasa unasubiri nini kwa Bwana? Si ni raha? Niende wapi mimi nikapate amani nyingine zaidi? Iwe kwenu katika jina la Yesu. Wana amani nyingi waijuao sheria ya Bwana, wala hakuna makwazo juu yao. Mwamini Mungu. Haleluya. Uinuliwe mpenzi. Haleluya. Makwazo, natamani tusikwazike. Haya mambo ya duniani yatakupoteza, yataharibu mfumo wako wa ibada. We mche Bwana, jiepushe na uovu, muone Bwana. Haleluya. We oze, nani atawakwaza? Hakuna, kwa sababu wanajua waliye naye ya kwamba ni mkuu kuliko ulimwengu. Kwa hiyo wewe ukizani kwamba nimemharibia Meggy, umejiharibia mwenyewe, kwa sababu unajitesa kwa maumivu yako na utachomwa na moto mwenyewe. Wakati mimi nasonga mbele, wewe unadhani mimi nina hasira? Sina hasira. Wewe ulishawahi kukwazwa? Mimi nimeshaumizwa. Unaumia mpaka unaumia tena, lakini Bwana akiwa upande wako hakuna maumivu yanaondoka yenyewe, kwa sababu unalijua neno. Haleluya. Ndio maana juzi hata babu alisema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Kama mimi sio mpumbavu siwezi kubeba. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu najua utaharibu ibada yangu. Haleluya. Yairo akaondoka na Yesu mpaka nyumbani, watu wanalia, msiba umeanza. Maana alikuwa ni mtu mkubwa. Msiba wa watu wakubwa huwa hauishi, watu wanaukimbilia kijiji kizima.
Maana pale kuna msosi tena wa mtoto wa kipekee wa bosi kibosile. Si unaelewa? Mtaa mzima unakusanyika pale. Wanalia. Yesu alipofika tu, alipoangalia wale watu, haleluya, wanakucheka na Biblia yako. Mimi siku hizi sipigiwi tena simu. Wanajua ratiba yangu. Jumanne, Alhamisi, Jumapili. Sitaki mazoea. Tutakutana saa 2 usiku. Haleluya. Tengeneza ratiba, watu wajue ratiba yako. Wewe ndio mwana wa mfalme. Mungu akiona umemheshimu sana, na yeye anakuheshimu. Haleluya. Wanacheka. Wanasema haiwezekani. Mtu anakufa anawezaje kufufuka? Wamesahau kwamba yeye ndio huo ufufuo na uzima. Sasa nikuulize swali. Yesu akiwa ndani yetu amesema yeye ndio huo ufufuo na yeye ndio uzima. Kwa nini tunaumwa? Kwa nini tuna hofu? Kwa nini tuna mashaka? Kwa nini tunaumia na kuteseka? Ni kwa sababu tumaini letu liko mahali. Haleluya. Tumaini letu liko mahali. Kuna mtu anaumwa, anasikia ile pressure imeanza. Tumaini lake ni kipimo cha daktari. Lazima aende, asipoenda ni kama anakufa tu. Haleluya. Lakini tukimtumaini yeye, yeye anasema yeye ndio uzima na yeye ndio ukombozi. Kama yeye ni ufufuo, tunaweza kumwambia kwamba Bwana umesema ya kwamba wewe ndio uzima na wewe ndio ukombozi na wewe ndio ufufuo. Naomba ufufuke ndani yangu, hii kitu iondoke. Utaona uzima unaingia. Haleluya. Utaona badiliko linaingia. Utaona tofauti. Watu wanacheka. Alipoingia tu akamwambia mtoto, Tabita, inuka. Haleluya. Uzima ukaingia kwa mtoto, mtoto akapona. Akasema mpeni uji. Lakini waliokuwa nao ndani akawaambia msimwambie mtu habari hizi. We, mimi huyo. Haleluya. Yaani nione huo muujiza, lazima nikimbize habari. Taarifa zinaenea hivyo kwamba Jesus Power ndiko nilikopona kansa. Jesus Power ndiko nilikopona HIV. Jesus Power ndipo nilipoolewa. Jesus Power ndiko nilikomwona Mungu wa kweli. Lazima upeleke habari. Mungu anapenda ushuhuda. Mwanamke kisimani alipopata taarifa ya unabii ya kwamba mimi ndio maji ya uzima, tena maji yaliyo hai, na ndani yako ukinywa haya maji ninayokupa mimi hutakaukiwa kiu kamwe tena milele. Mbona haya maji ni hatari? Haleluya. Na mimi nataka kunywa. Alipokuwa anazungumza naye, Yesu akamwambia, sio tu maji, ubarikiwe mpenzi, sio tu maji, yani mimi pia ni nabii. Haleluya. Na unabii huu ninaokupa ukisoma mwenyewe Yohana 4 ndio utaikuta hiyo 23. Unabii huu ninaokupa ni kwamba habari njema, kwanza una mume. Haleluya. Mwanamke akasema, sina mume. Akasema umesema vyema una mume, maana hata uliolala naye leo ni mume wa mwanaume wa tano. Haleluya. Mwanamke akashtuka, leo nimekutana na nani? Haleluya. Haleluya. Ukikutana na Yesu, asili yako inakufa, Unaingiza asili yake. Maana mwanamke alijieleza sana kwamba Bwana huyu ndio aliyotupa kisima hiki. Akasema yani, na tunaabudugi sijui wapi kwenye mlima gani. Yesu akamwambia kuanzia leo hamtaabudu kwenye ule mlima tena, bali mtaniabudu mimi katika roho ya. Nahubiri watu wanaoelewa ninachozungumza. Sihubiri akili zako wewe nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo wanaenda kule kwenye maombi, lakini Mungu wanaye. Unaweza kumwomba mahali popote. Haleluya. Sisi kanisa, ukisikia kuomba, njoo madhabahuni omba, ingia chumba chako cha ndani nyumbani kwako omba. Mungu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuna amani nyumbani mwa Bwana. Uponyaji ni haki yako. Mungu ukiwa naye anakuponya. Unamweleza tu. Ojiana na Mungu, leta hoja yako, mweleze, mwambie wewe ndio njia ya kweli, natamani nikuone, tatizo nililonalo liondoe, litaondoka tu. Haleluya. Hatuna haja ya kuhangaika sana. Watu wengi sasa hivi wamekuwa wanapenda sana deliverance, lakini suluhisho ni neno. Haleluya. Deliverance ni kwa ajili ya watu ambao tunaanza nao moja. Sisi wenyeji tuna haja na neno ndio litutoe. Haleluya. Haleluya. Magonjwa mengine ni kumwita Yesu tu. Haleluya. Haukujua ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ufufuo tunao ndani yetu. Haleluya. Mwambie Bwana.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Yesu anatuasa, anatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
na wenye kuelemewa na mizigo,
na kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Weka koma.
Amen.
Yesu anatuita, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, tena ambao mmelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko liko wapi? Nauliza swali, pumziko liko wapi? Kwa Yesu.
Amen.
Yeye ndio amesema, yeye ndio pumziko letu. Una shida yoyote, nenda kwa Yesu, pumzika pale. Kaa magotini pake, shuka mbele zake, nyenyekea kwake, uone uzima utakavyokuwa kwako.
Amen.
Njooni nyote kwangu, sio nusu wala kidogo, haina idadi. Amesema nyote.
Hallelujah.
Ni lugha rahisi ya kwetu.
Oh, asante Bwana.
Njooni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mzigo gani ulio mzito kwako ambao Yesu anashindwa kufanya? Hakuoanisha ni mzigo gani wowote unaokutesa, lete kwa Yesu.
Amen.
Yeye ndio pumziko letu. Twende kwa nani tupate amani? Twende wapi? Mamangu mdogo akanifundisha wimbo. Nilipoenda Arusha juzi kati, akasema kuna wimbo nikufundishe mchungaji. Nikaambia nifundishe mamangu.